Siku ya Amani Duniani imeadhimishwa katika kituo cha mabasi ya Ngong kwa ujumbe thabiti wa kuendeleza mazungumzo, mshikamano na umoja wa jamii. Hafla hiyo ilileta pamoja viongozi kutoka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti pamoja na wawakilishi wa mashirika mbalimbali yasiyo kiserikali, wote wakisimama kwa mshikamano kuhimiza amani na mshikamano katika jamii. Samuel Mushiri, msimamizi wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, anasema kuwa wataendelea kufanya mikutano hasa taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ili kuhubiri amani. Aidha, aliwataka wanasiasa kuwa mabalozi wa amani kila wanapohutubia wananchi.
Hatujakuja tu kuongea kwa sababu is an International Peace Day, lakini hii ni msururu ya activities mingi ambazo zitaendelea. Vile ambavyo tunaelekea katika siku ya uchaguzi, tutaendelea na mikutano tofauti tofauti, ndiposa tukaweza kuhubiri amani, na wakati ambapo uchaguzi utafika, najua kwamba kila kitu itakuwa sawa. Ombi langu kubwa ni kwa wale ambao labda wanatafuta viti tofauti tofauti, wakati ambapo wanaongea na wananchi, ombi moja ambayo tunaomba ni kwamba wakue objects ama wakue watumike kwa njia ambayo inafaa, ndiposa wakaweze kuongelesha wananchi wetu na waeleze umuhimu wa amani, kwa sababu wanaweza kwenda watugawanyisha katika mirengo ya kabila, mirengo ya vyama tofauti tofauti, lakini ikifika ile 2027 hawatakuwa na nchi ambao wanaweza kuiongoza.
Naibu kamishna wa Kajiado Kaskazini Yusuf Mohamed ameshukuru NACADA kwa kuahidi kuwasaidia katika vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya katika Kajiado, akisema kuwa dawa za kulevya ndizo chanzo cha kufuruga amani.
Tunashukuru kwa kujitolea kwao NACADA kwamba watatusaidia katika kupigana na vita dhidi ya madawa ya kulevya. Na kwa nini tunaangazia sana madawa ya kulevya? Kwa sababu hapo ndio mwanzo ama hapo ndio mlango ambayo inavunja ama unaingiliwa kuvunja amani. So tunajaribu kurekebisha huo mlango usipatikane ili tuwe na amani katika eneo letu.
Naibu mwenyekiti wa NACADA Anne Mathu amesema kwamba hakutakuwa na amani iwapo watu wanatumia dawa za kulevya kwa sababu dawa za kulevya na uhalifu huendana pamoja. Amesema eneo la kituo cha Ngong ndilo kitovu cha kuuza dawa hizo na kuna wanawake wanaopika chai ambapo huweka bangi ndani.
There cannot be peace when we are using drugs because drugs and crime go together. So if we continue doing drugs, and actually before Kajiado was a transit county. Now Kajiado has become a consumer county. There's a lot of marijuana, and that's why what we've decided with the security team that they are going to really work hard, and we are going to work with the office here in Kajiado so that tuone vile tutapunguza hii madawa ya kulevya, because the upper stage ndio sasa ndio zinauzwa. And you know these people think that the dealers and the users, they think they are very tricky, but they are not more tricky than the officers in charge. So we know kuna wamama wanachemshaga chai na wanaweka bangi ndani, and one of these days itafanyiwa sample, ikipatikana na bangi, then that person has to be arrested because inauzagwa kahawa imechemshwa na bangi.
Kutoka eneo la Ngong, jina langu ni Kevin Keitany.